Vipi Manula alifaa acheze au aachwe kutokana na ametoka kwenye majeruhi na bwana mdogo si ndio? Amecheza mechi mbili ngumu za Al Ahly. Alikuwa na fitness za mechi ngumu tena kubwa za CAF. Ilipaswa leo Manula kuanza.
Kwanza mimi kwangu nampongeza Aishi Manula. Na naamini golikipa yeyote wa Simba angecheza leo, aidha angekutana na kichapo cha aina hii, kwa sababu iko mechi ambayo unaweza kusema specific goli hili ni la golikipa, lakini kwangu ukiangalia kuanzia goli la kwanza mpaka goli la mwisho, labda kwa sababu penalty na penalty ni 1v1 ambayo haina mwenyewe, lakini automatically magoli yote ukiangalia ni kosa la timu kuanzia eneo la katikati mpaka eneo la kiungo la ulinzi.
Asante sana. Tumalizie sasa kwa lolote sasa kulingana na rais na anavyoinvest kwenye michezo, kuanzia akili, ubunifu anaofanya, kuwapa timu pesa, ule ni ubunifu mzuri sana kuchochea matokeo. Rais aongeze wapi kama mwana michezo?
Kwanza serikali inapaswa kujua sasa hivi duniani ukiacha utalii wa mambo mengine sijui nini na nini na nini, sasa hivi kuna kitu kinaitwa sports tourism, na mataifa mengi sana duniani yanawekeza kwenye michezo, kwa sababu na sio tu mpira peke yake. Mimi ndio maana nasema sports tourism, utalii wa kimpira. Leo dabi ya Simba na Yanga si ni dabi ambayo inafuatiliwa na mataifa mengi duniani, umenielewa? Sio tu Tanzania peke yake. Simba na Yanga wako kwenye Champions League. Mechi kama hizi ni mechi watu wengine walio kwenye makundi wanaziangalia kwamba mechi zao ngumu wanazichezaje, mnatengenezaje, mnafanya nini ili kuwavuta wale waweze kuja kwenu. Hilo ni swali kwa serikali.
Asante sana, tuishie hapo kwa leo, tuishie hapo. Comments nyingi sana sasa kwenye upande wa Instagram, mashabiki mbalimbali wamecomment. Mmoja anasema mama, naomba kwa siku 5 mfululizo kila saa 5 asubuhi tupige wimbo wa taifa kwa heshima ya goli 5 za Yanga. Mechi za ndani ndo ulisema humwagi pesa mama, si ndivyo? Mama wafutie uraia Mzize na Ki watakuja kuvunja amani Tanzania. Happy New Year to all 2024. Tutulie sasa, tuwapelekee watoto shule. Asante mama, asante mama, kazi iendelee. Mama sema chochote kuhusu Pacome Zouzoua. Comments ziko nyingi sana na bado zinaendelea kutiririka katika peji hizo muhimu kabisa za serikali. Wewe unazungumza nini kuhusiana na hiki ambacho kimetolewa na kazi ya Rais Dr. Samia katika kuongeza nguvu zake kwenye michezo?